أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال: فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba ni mwezi wa mwanadamu kujiandaa na ni mwezi ambao kwamba mwanadamu ajikurubishe kabisa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuongeza amali ambazo kwamba ni za sunna na kukithirisha vile vile zile ambazo kwamba ni za faradhi. Na katika amali ambazo kwamba tunazozifanya katika maisha yetu au katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban, ukumbuke tuko na adui ambaye kwamba baada ya huu mwezi atakuwa katika siji, atakuwa jela. Tuko na adui ambaye kwamba baada ya masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Shaaban kuisha, itakuwa ni ofa ile ambayo kwamba amepatiwa ya mwaka mzima inaisha, kwa huru ule mwanadamu, ule jamaa ambaye kwamba tutaenda kumtaja leo, kuwa yeye amekuwa ni ghurur kwa watu, amekuwa yeye ni mtu ambaye kwamba anachemea mabaya zaidi ili apate wafuasi katika miezi yote iliyopita hadi Shaaban. Lakini ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, jamaa huyu anafungwa. Inakuwa sasa ni wakati kwa yule mwanadamu kwenda kupambana na nafsi yake na sio huyu jamaa. Ndio hutuba yangu ya leo nikaita quwwatu shaitan fi shahru Shaaban, nguvu za shaitan katika mwezi mtukufu wa Shaaban inakuwa zaidi kuliko miezi mingine yoyote. Kwa mfano, ikiwa mwezi unaokuja unakalia mtihani wako wa kitaifa, yamaanisha huu mwezi utazidi kusongea masomo yako na juhudi zaidi kuipata, kwa sababu siku zimeisha ya kuingia katika mtihani ule wa kitaifa. Sasa juhudi, kulala kwako kama ni masaa 6, itakuwa unalala masaa 4. Kama kwako kusoma ni masomo 5 kwa siku, sasa utaongeza ni masomo 6 kwa siku. Ikiwa yani juhudi yako na kuhangaika kwako na kuchoka kwako ilikuwa unachukua masaa 3 kwa siku, ikifika wakati huo utaongeza masaa ya kujibidisha na kuchoka zaidi, kwa sababu unakuja kusema baada ya dhiki ni nini? Faraja. Na vile vile huyu shaitan au Iblis ambaye kwamba huwa aduuna, yeye ndiye adui wetu mkubwa wa amali tunazozitenda. Ikifika katika mwezi mtukufu wa Shaaban anakuwa na power zaidi, anatafuta wafuasi wa haraka haraka, anatafuta ndugu ambao kwamba wataenda kumshindilikiza siku za mwisho mwisho. Na huyu shaitan huwa anakuwa na nguvu zaidi na power tofauti na miezi mingine yoyote. Sasa leo tutakuja kuziangalia hizi power za sheitani kwa huyu mwanadamu, hasatan katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban, anakuwa na power gani ambazo kwamba za kumghururu huyu mwanadamu, kumlengesha katika masiku haya matukufu na kuyaona ni masiku ambayo kwamba ni mwanadamu aingie katika madhambi, kuyaaga madhambi yake.
Akaenda kuingia katika zina, kuiaga zina yake. Akaenda kusema uongo, kuiaga usema uongo wake. Akaenda kusengenya, kuiba. Akaona hii ni fursa tudhabia, golden chance kwa masiku yaliyobaki. Sasa shetani anakuwa na nguvu zaidi. Ndio pale utakuta baadhi ya watu wanasema wacha tule zaidi, mambo ya kufunga hii saumu ya Shaaban wakati mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani unakuja, hiyo sasa itakuwa tunajiumiza nafsi. La tukallifu Allah nafsan illa wusaha. Utapata baadhi ya watu wanasema wewe ni sheitani, yaani anasema hata nile sasa hivi vizuri, yani kiasi ya kwamba nikiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yeko sasa, yani nina reserve katika chakula kile ambacho kwamba nilishindilia vizuri. Huyo ni sheitani ambaye kwamba anacheza usukani wako kwa njia hiyo, anaingia indirect, hakuingii direct kukwambia kwa achana na sunna hizi azima. Anakwambia kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ujue ni mwezi mzima unafunga naharan, mchana mzima jua litakuwa liko pale, na huku iko unasoma physics, mathematics. Hey, mwanadamu wewe, patiliza katika mwezi mtukufu wa Shaban, kula tena na wao hao jamaa, endelea kufunga. Hiyo ni njia moja ya shetani ambaye kwamba anakutumia. Vile vile utaona baadhi ya watu ambao kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban badala ya kukithirisha swala za nafila za sunna anapunguza. Anasema mwezi mtukufu wa Shaaban kuna swala ya raka 20, kuna swala ya raka 18. Ya nini kujitesa na raka mbili za baadia na kablia? Ya nini kujitesa mimi mwanadamu? Wacha ifike wakati faradhi inatosha, sunna zitaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote na ukiingia katika madhambi yaliyo makubwa makubwa, na ukiingia katika madhambi ambayo kwamba ni madogo, utayakuta sheitani anacheza dauru kubwa katika mwanadamu, hasatan katika hizi siku za Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, quwwatu shaitan, nguvu za shaitan fi shahru Shaaban kama fi ghairi min al-ashhur, yastamiru ash-shaytan fi muhawalati iftiraru an-nas wa ib'adihim an ta'ati Allah. Shaitani anafanya kampeni ya kumtoa huyu mwanadamu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwingiza katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kampeni ndogo ya mwezi mmoja wa Shaaban. Wa ma'a dhalika la tujad an-nusus ash-shar'iyya, huwezi kupata dalili ya kisheria inayozungumza sarihatan tuthbitu anna ash-shaytana yakunu aqwa fi shahr Shaaban tahdidan. Huwezi kupata katika hadithi wala Qur'ani kuwa sheitani anakuwa na nguvu zaidi katika mwezi mtukufu wa Shaaban kuliko miezi mingine. Lakini yu'rafu shahru Shaaban biannahu muqaddimatun li shahri Ramadan. Lakini tunajua sisi kibia, kimazingira ya kuwa mwezi mtukufu wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba unakuja kabla ya Ramadhan, wa huwa shahrun tukthiru fihi al-ghaflatu an ba'd an-nas, kama nilivyosema, na ni mwezi ambao kwamba watu wengi wanaghafirika. Tofauti yake Bwana Mtume na maswahaba na Ahli Bait Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab wakiwa wanawania, kwa sababu ni shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha kana fi shahru Sha'ban yakthiru fi a'malihim wa ta'ati llah li'anna shahru nabiyullah, shahru mwezi wa Mtume Muhammad. Sasa walikuwa wanakithirisha, lakini sisi tunakuwa na ghafila, tunajisahau zaidi katika huu mwezi mtukufu wa nini? Wa Sha'ban. Limadha? Mimma qaddama yaj'aluhum akthar 'urudan waswasan wa ta'at fi hadhihi al-iblis. Hapa ndo tunaenda kupata kwa zile waswas, yani ghurur zinazopatikana katika mafunzo ambayo kwamba tunapata kwa Mtume Muhammad, Iblis anaenda kuweka kinyume chake. Ndio hapa shaitan taqliduhum fursatun istiqlal shaitan lighaflati al-insan. Shaitan ndo akachukua ni fursa ambayo kwamba Itakuwa ni fursa kubwa ya kwenda kumgeuza huyo mwanadamu. Akiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akona mrundo wa madhambi ambayo kwamba ameyatenda katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wakati katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban mwanadamu anastahili afute na akithirishe kufanya istighfar, akithirishe kutoa sadaka, akithirishe kuswali, akithirishe kufunga, ili akiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan aweko yeye moyo wake umesafika, umetakasika. Kwa hivyo Shaaban yachukuliwa ni kama msasa wa kuingilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini sheitani anachukua fursa dhahabia, golden chance kwa mwanadamu kumgeuza na kumwekea katika yale mazuri kuyaona mabaya, na katika mabaya vile vile kuyaona mazuri. Ndio aya niliyoitanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'raf, anasema qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sheitani anasema, anamwambia kuwa baada ya mimi kuniondosha katika rahma, hizo ndo zinaitwa zile rehma ambazo kwamba Ibilisi aliondoshwa, kwa sababu Ibilisi kabla ya kuwa yeye ni mtu wa kugeuza kwa yale mazuri kuyaona mabaya, ilikuwa ni mtu ambaye kwamba anakuonesha mabaya, kuyageuza yale mabaya na kuyaona mazuri, kwa sababu Iblis alikuwa ni katika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anamwambia kwa ahadi zake, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, kama vile ambavyo kwamba uliniondosha katika hizo rahma, mimi natoa ahadi ya kuwa nitaenda kuivunja ile njia iliyonyoka sawa. Ndio ihdina siratal mustaqim. Njia iliyonyoka sawa ni ipi? Ni njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Iblis akaenda kutoa ahadi kuwa ataipotosha njia kama ile. Kisha bado njia ipi Iblis? Sikiliza taktiki zake Iblis ambapo kwamba atakutoa katika dira wewe mwanadamu. Thumma la ya'tiyannahum min baini aydihim, kwanza nitamjia kwa upande wake wa kulia, wa min upande wake wa mbele afwan, wa min khalfihim, na upande wake wa nyuma, wa an aymanihim, na upande wake wa kulia, wa an shamailihim, na upande wake wa kushoto. Yani Iblis atakuwa katika kila njia, kulia kwako yuko, kushoto kwako yuko, mbele yako yuko na nyuma yako yuko, utakuwa kati na kati. Yani namna Iblis nguvu zake zinapokuwa. Kisha anasema wala tajidu aktharahum shakirin. Hii ndio ahadi ya Iblis, kuwa hutoenda kuwapata wengi ni wenye kushukuru, kwa sababu njia au nitakayoitumia kumpotosha katika sirata almustaqim nitamjia katika kile kipembe, ataenda wapi? Sasa ndio pale mwanadamu atakapokuwa kati na kati, wakati sheitani amemzingira, huwa ni silaha kubwa inamsaidia ni nafsi yako. Ndio pale mara nyingine unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wakati sheitani hayuko, amefungwa, lakini mwanadamu anaacha swala, lakini mwanadamu hafungi, lakini mwanadamu anasengenya, lakini mwanadamu anasema uongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakati huyu Ibilisi hayuko. Sasa ni kitu gani kinachopelekea? Ni kuwa nafsuk baina jambik huwa aduwuk akbar min ash-shaytan. Nafsi yako ambayo kwamba iko katika moyo wako ndio adui mkubwa zaidi hata kuliko sheitani. Sasa wewe mwanadamu wasema umeacha swala, sheitani bwana. Wewe mwanadamu unaacha kufanya mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amekwambia huyu ni sheitani ameghururi, audhu billah. Lakini kaifa idha dakhala fi Ramadhan, waingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati uendelea na zoezi lako la kuiba, wakati uendelea na zoezi lako la kuacha swala, aina sheitani? Hapa ndio question mark kubwa steri mwanadamu ajiulize. Bali ya kuwa sheitani anakuja kulia kwako na kushotoni kwako, bali anakuja mbele yako na nyuma yako, Lakini katikati ambapo huko ndio mwanadamu na nafsi yako. Sasa nafsi hapo ndio inakuja jihadu nafsi. Mwanadamu anapigana na nafsi yake juu ya kumng'oa shetani kwa kila kipembe, kwa sababu aktharu nnas la yashkurun. Shetani anasema wingi nitawateta, hawakushukuru. Ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban wangapi wako maklabu katika ulimwengu wote unaozungumzia? Wangapi wako katika mazinaa katika ulimwengu wote unaozungumzia? Kwa sababu gani? Wanaona wakiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hizo fursa zitapotea. Shetani yuko nayo. Aya nyingine shetani anasema baada sasa nishamalizana na nini, yani nishafunga mahesabu ya mwanadamu na kiyama kikasimama. Kiyama kitakaposimama, parapanda la kwanza lile litakapolia, watu wote wa ulimwengu mzima mpaka kuku atakufa. Watu wa ulimwengu mzima, sio Shimo la Tewa wala sio Mombasa County, wa ulimwengu mzima. Israfil akipiga parapanda la kwanza, akipiga la pili, watu wote wataamka wakiwa kama waliozaliwa, yani tukutuku, watu wa ulimwengu mzima. Hapa ndio utapata baadhi ya watu wanasema, ikiwa sisi tutaamshwa siku hiyo, wakati watu wa ulimwengu mzima kila mtu ni kama aliyezaliwa kutoka katika tumboni mwa mama, si wataangaliana. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu atakuwa busy na nafsi yake. Madha taksibu ghada, si masala kuangaliana hapo, hakuna time hiyo. Mwanadamu anajihesabu nafsi yake kabla hajaingia katika uwanja wa mahshara. Sasa wakati ule Iblis atakuwa na wafuasi wake, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa na wafuasi wake, na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Iblis ataanza kusema, waqala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa'adtukum fakhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Shetani anasema haya jamani, hapa sasa baada ya hisabu zote msianze fujo, tulieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi na ahadi yao kawapa, ambaye atafanya hili atapata janna, ambaye atapata hii thawabu 10, akifanya hili ni 27 kwa moja. Aliwaahidi na ahadi ya Mwenyezi Mungu wal haq. Lakini fakhlaftukum, lakini wingi wenu mkaenda kuzihalifu. Hiyo ni shida yenu. Hapo anasema hiyo ni shida yenu, hiyo si yangu hiyo. Sheitani huyo anaruka. Wama kana li alaikum min sultan, kwa taarifa yenu sheitani anasema kwa leo mimi si mtu ambaye kwamba nina uongozi au ukubwa wote, simo, illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa mimi niliwaita katika timu yangu na mkajiunga. Yani shetani kulingana na lugha za leo akataka kuingia katika timu ya shetani, jamaa wakajiunga tena wakaingia katika timu ile bure bila kununuliwa. Shetani hapa anawaambia sasa, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi sasa, bali al-insanu ala nafsihi basira, jilaumu nafsi zenu. Sikukushika ni kuambia funga, wacha kufunga, sengenya, fanya hili, si shetani huyo. Nafsu baina jambai, nafsi yako peke yako. Sasa fala talumuni, shetani anasema msinilaumu mimi, walumu anfusakum, na jilaumuni nafsi zenu hizo. Ma ana bimusri'ikum wa ma antum bimusri'i inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Sasa leo tuingieni katika adhabu za Mwenyezi Mungu zilizokali, sheitani wanakuruka. Kwa hivyo mwanadamu, namna unavyofanya mambo yako, namna unavyokuwa wewe unakuwa na ghururu za sheitani na nguvu zake, ukumbuke sheitani atakuja kukuruka huyo mwanadamu. Hadithi anil Imam Ali, hadithi Imam Ali karamallahu wajhahu anasema, inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu adu fa innahu yu'tikum min ad-din litakhudhu min ad-dunya.
Imam Ali anasema shaitan anawapokonya dunia na anawapa dini. Shetani mara nyingine anaitumia hii dini yetu kutotosha zaidi. Usione kuwa anakupa dunia na kunyima dini. Anakupa dini uliyopatiwa na dini ya Islam na anakunyima dunia. Shetani huyo kivipi? Anasema baada ya kukunyima dunia, yulqikum fi shubahati wa shahawati, katika hiyo dini yenu, katika swala yako anakupatia vishawishi na wasiwasi fulani. Mimi nimeswali raka ya tatu ama ni ya nne, staili hizo yani. Mimi nimefungua ama sijafungua, katika hiyo dini yenu. Shaitani mina shahawat, katika shahawa tena kwa Nabii Yusuf. Nabii Yusuf shahawa katika ile ile dini yake akapatiwa pale uongozi uko pale ndani, fanyaji kazi uko pale ndani, Zulekha shahawat pale pale akapatiwa katika ile ile dini yake. Na vile vile mwanadamu katika swala yako, katika funga yako, katika kutoa sadaka yako kwa kuonekana sirran au jaharan, shetani anacheza nao. Alafu baada ya kuwa unacheza nao, wayuhmilukum ala alhub walhiqdi, anakupatia sasa kuona mapenzi ambayo kwamba ya kuvunja, si kuwa ni mapenzi ya kuunga, ni mapenzi ya kuvunja. Watu wengine wanaungana kuvunja, si kuungana kila siku ni kujenga. Kwa hivyo unaungana na mwenzako kwa kuvunja, na baada ya kuvunja wala adawa, hapo unapatikana uadui mkubwa, huyu sheitani. Kwa hivyo mwanadamu katika amali zote ni lazima awe tayari kuwa yeye chonjo na huyu Iblis, hasatan katika huu mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa sababu Iblis anakuwa na nguvu, anakuwa na power, anakuwa na njia tofauti za kukutoa mwanadamu, kwa sababu unajiprepare kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya na hikma, na vile vile atujalie tuwe ni watu wenye kumpiga vita huyu sheitani asituharibie amali zetu. Nasallallahu al-auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.